Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, kama qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ahibati fillah, annana al-yawma sanaish min akbair al-kabair, kama qala Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, in tajtanibu kabaira ma tanhauna anha takfur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah ambaye ametuwezesha sisi kuweza kuianza ibada hii ya salati aljuma, bali si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Alkadhalika hatuna budi kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu, na si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni ndugu zanguni wa Kiislamu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna mafanikio yaliyokuwa bora baada ya mja kuondoka katika dunia hii kama mja anapokuwa katika dunia hii ameishi kuwa mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alkadhalika tuyasome maisha ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili nasi tupate kujua vipi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliishi katika mgongo huu wa dunia na yepi ametuachia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama khutba yetu ya leo tutazungumza min akbair alkabair, miongoni mwa madhambi makubwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuwezesha insha Allah, tutakapoishia basi tukipata fursa siku nyingine tutakuja kuyamalizia haya madhambi makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametushusha sisi katika dunia hii, ametuleta kwa lengo lililokuwa moja, kumcha Allah, kumwabudu yeye. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mipaka ya waja tutapokuwa tunaishi katika dunia hii. Ndio maana kuna msemo unasema, inna likul malaki hima fa inna hima Allah maharamu. Kila mfalme ana mipaka yake ya nchi yake, au kila mtu katika nyumba yake, katika eneo lake ana mpaka wa kiwanja chake. Lakini mipaka ya Mwenyezi Mungu ni mtu kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema asiyafanye. Leo tutaangalia min akbair al-kabair, miongoni mwa madhambi makubwa au madhambi makubwa. Yepi madhambi makubwa? Yani ni madhambi ambayo mja akiwa ameingia kwenye hayo madhambi pasi na kufanya istighfari yoyote, basi afahamu ya kwamba atakapokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hakutokuwa na msamaha juu yake. Mwanazuoni mmoja anasema, iambie nafsi yako, ya nafsi tubu kabla an tastatia, iambie nafsi yako tubu kabla nafsi yako haijashindwa siku ya kutubu.
Bila kupoteza muda, tunakwenda kuingia katika dhambi nambari moja kwa ukubwa, ambayo yawezekana pia waja wengi katika dunia hii wakawa wanaifanya. Madhambi haya makubwa mja anapokuwa amefanya, naomba afahamu, ikiwa hajafanya istighfari yoyote ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue moja kwa moja anakwenda katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia al-kabairi al-ulama amewawezesha miongoni mwa madhambi makubwa al-ishrak billahi ta'ala, dhambi ya shirki, dhambi ya kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu ndiyo dhambi iliyokuwa kubwa nambari moja katika miongoni mwa madhambi makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayazungumza ndani ya Qur'an. Al-ulama yaqul ma huwa shirku al-akbar, hipi hiyo dhambi kubwa, hipi hiyo dhambi ya shirki iliyokuwa kubwa? Yawezekana waja wakawa wanafanya dhambi lakini wasijue kana kwamba wanafanya hii ni dhambi kubwa. Maana dhambi kubwa kusameheka kwake kuna namna ya mja kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala ili apate kusamehewa, tofauti na dhambi ndogo. Dhambi ndogo husamehewa aidha kwa mja kuwa mwenye kufanya ibada, au mja kuwa mwenye kusoma Qur'ani, au mja kuwa mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anampa fursa mja kusamehewa madhambi madogo, lakini madhambi makubwa kuna namna ya mja kumlilia Allah zaidi ili apate kusamehewa. Ma huwa shirku al-akbar? Ashirku al-akbar huwa sarfu al-ibadati bighairihi Allah. Ameuliza mwanazuoni, ipi hiyo shirki kubwa? Ipi hiyo shirki kubwa? Ashirku al-akbar sarfu al-ibadati bighairi Allah. Hiyo shirki kubwa ni mja kufanya ibada iliyokuwa nje ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amezielezea zipo nyingi, lakini inawezekana kuna mwingine akazifanya ibada ikawa nje ya vile Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Allah ametuambia tuswali, basi tufahamu kuna namna ya mja kuswali. Usiingize ile ibada yako ya swala ikaenda tofauti na vile ambavyo Allah anahitaji au vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuifanye ile ibada. Lakini tutazijuaje ibada hizo? Alulama wakaendelea wakasema, kaduai ghairillah. Ibada hizi mara nyingi hupatikana kwa mja kuwa mwenye kufanya kuomba dua ambayo ndani yake sio dua ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa makabila Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia kuishi vijijini katika kutafuta ilmu, miongoni mwa makabila nimewahi kuyashuhudia, zama zinapokuwa mvua zimekatika, yale makabila kuna maeneo yao wanakwenda kwa ajili ya kufanya dua ambayo wanaamini wale wanawaomba wao watawaletea mvua. Sio yawezekana ikawa mvua tu, yawezekana hata wengine wakawa wanaamini kwamba kuna baadhi ya vitu wakiviamini wao vinawaletea pesa, wakaenda kuviomba vitu hivyo vikawa nje na vile dua Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji. Wakaendelea ulama wakasema, walistaathahu bil amwat, alkadhalika ibada hizo vile vile yawezekana waja wakawa wenye kuililia maiti.
Katika kule kuitafuta tu ili mradi yeye aonekane, labda wanahitaji mvua au wakawa wanahitaji labda wawe na pesa au wakawa wanahitaji labda mambo yao hayaendi vizuri, labda ni miongoni mwa watu wenye kumiliki magari, magari yao hayaendi vizuri, wanahitaji yawe vizuri wanavyoitaka wao, basi kuna namna wanatoka katika ibada za kiduaa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji. Inafika stage wanakwenda makabulini, wanaomba maiti, maiti ipate kuwasaidia. Wanaamini kwamba ile maiti wanavyoiomba dua, vile wanachokiomba itawasaidia. Basi ikiwa miongoni mwa wenye kufanya haya, ufahamu ya kwamba uko katika ashirku, na ndiyo dhambi nambari moja kwa ukubwa katika madhambi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alulama wakaendelea wakasema, sio yawezekana ikawa maiti tu, lakini pia wakasema awil ahya'il ghaibin, kukawa tu kuna vitu ambavyo vinafanana na wanadamu lakini havina roho, wakawa wenye kuviamini. Kuna baadhi ya dini, kuna baadhi ya madhehebu, kwa wale wanaopenda kutembea tembea sana au wanaopenda kufuatilia fuatilia baadhi ya tamthilia, utakuta kuna wengine wanaabudu ng'ombe, kuna wengine wanaabudu labda simba, kuna wengine wanaabudu mnyama yoyote wamemweka wao, wanaamini ya kwamba yule ndio atakaye wasaidia wao au yule ndiyo Mungu wao, wengine mpaka watu. Lakini sababu iliyokuwa kubwa katika maelezo ya hapa, mtu katika uhalisia ni kwenda kuiomba sanamu. Ikiwa waja tupo kwenye kufanya haya, basi tufahamu ya kwamba tunashiriki katika dhambi nambari moja kwa ukubwa. Na ikiwa tutakufanya istighfari kwa Allah juu ya haya tunayoyafanya, basi tufahamu ya kwamba ibada zetu, tufahamu ya kwamba mali zetu haziwezi kutusaidia sisi ikiwa tunayaamini haya. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tusiwe miongoni mwa watu wenye shirki. Dhambi nambari mbili, alulama wameelezea qatlu nafs kuwa ndiyo dhambi nambari mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Qur'an, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq. Ili nafsi ipate kutoka kuna haki. Wengi yawezekana tukashiriki katika dhambi hizi pasi na kujua. Yawezekana labda tukaamini ya kwamba sheria ya nchi yetu sio ya dini, lakini tukajikuta tunaingia katika madhambi. Leo hii kijana yoyote anapokuwa amesadikika ya kwamba ameiba, ni mwizi, sheria nambari moja ni yeye kuuawa, ndio watu wanavyokuwa wanaipitisha. Lakini katika miongoni mwa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sheria ya mtu kufa sio kuwa mwizi. Kuna namna ya mja ili apate kuuliwa kwa mantiki ya Allah na maelezo ya Allah ukienda kuisoma Qur'an. Lakini leo hii yawezekana wengi tukawa tunashiriki katika hili pasi na sisi kujua. Tufahamu ya kwamba tunaingia katika madhambi makubwa. Sheria ya Kiislamu inamhukumu mwizi anapokuwa umethibitika ya kwamba huyu amekwiba ni mwizi, basi hitajika akatwe kiganja chake. Ikiwa ataendelea, yahitajika apunguzwe tena. Maelezo mengi katika usul fiqh yameeleza. Watukufu wa Islamu, tuondoke na faida za madhambi haya makubwa. Tusiwe watu wenye kukimbilia baadhi ya mambo aliyakuwa sisi tuna katiba yetu ya Kiislamu. Adhabu ya mtosha, mwizi akaadhibiwa.
Lakini Allah hajapitisha hukumu ya mwizi kuuliwa. Watukufu wa Islamu, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tusiwe miongoni katika hao. Allah subhanahu wa ta'ala amewawezesha maulama wamekwenda kuipata dhambi ya tatu. Hii dhambi ya tatu yawezekana nayo miongoni mwa watu wengi wakawa ndio wenye kuiamini sana. As-sihr, uchawi ulikuwepo katika zama na zama, kuanzia kwa Nabiullahi alayhi Musa pale alipoitwa na Firaun akaamrisha wachawi wake wapate kumdhuru Musa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuonesha Musa miujiza iliyokuwa mikubwa. Sisi Waislamu yahitajika tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu. Lakini inawezekana mtu akawa anafanya biashara yake, wewe ukawa mtaalamu wa kuchukua pesa zake ukaanza kumsumbua kila siku. Na kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema waja'alna al-laila libasa, yawezekana pia ukaufanya usiku kwenda kusumbua katika maeneo ya watu. Hii ni miongoni mwa dhambi nambari tatu kwa ukubwa. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe sisi na madhambi haya. Wameendelea alulama wakaeleza juu ya dhambi ambayo ndio 40% ya watu hawafanyi dhambi hiyo, lakini 60% ya watu wanafanya dhambi hiyo. Dhambi ya nne wakasema tarku salat, dhambi ya kuacha swala. Leo hii yawezekana katika mji huu kuna watu takriban ya 200, lakini watu waliofika kufanya ibada ya Ijumaa wasifike hata 30. Msikiti yawezekana watu wakajaa sana, labda wakasikia kuna fulani anafutulisha, au wakasikia labda kuna fulani anagawa pesa msikitini, au wakasikia labda msikitini kuna sababu yoyote inafanyika ambayo ndani yake ina manufaa, basi anafahamu atajitambulisha kwa jina kali na kufahamika ya kwamba yeye ni Muislamu, na ukimwangalia ni kweli Muislamu. Lakini fa in kana, basi pindi inapotokea muadhini anapoadhini anakuwa mbali na ajivua vazi la Uislamu. Asilimia ya watu wanaofanya ibada ni 40% tu mpaka 30, kwa mujibu wa ulamaa wengi wameeleza. 60% mpaka 70 watu hawafanyi ibada. Hebu tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala anasema ibada ndio itakayomfanya mja kuwa sehemu salama kabisa. Ibada gani? As-salat. Lakini ile swala yake ataswali kwa yakini mpaka kitu chake chochote ikiwa cha kheri atakiomba, basi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kupokelewa kwa kitu kile. Inna Jibril nazala ala nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul ya Muhammad la yataqabbalu Allahu min tarki salah sawmahu wala hijatahu wala zakatahu. Mtu yeyote yule, Jibril anamwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu akubali funga ya mtu yeyote yule, Mwenyezi Mungu akubali zaka ya mtu yeyote, wala hija ya mtu yeyote yule, ikiwa ndani mwake mtu huyu afanye ibada. Lakini maswali yanakuwa ni mengi ya kiulamaa, lakini kwa sababu watu wengi wanashindwa kuzisoma vizuri usul fiqh na kuifahamu Qur'ani vizuri. Lakini ikiwa kama sote tungeifahamu Qur'ani vizuri, basi tungekuwa tunafuata katika mantiki iliyokuwa nzuri. Tarku salati, 60%, 70% ya watu hawaswali.
Asilimia 40, asilimia 30 ya watu wanaswali. Si ajabu ukaona msikiti yoyote katika mtaa ukawa haujai, lakini yawezekana siku ukatokea msiba wa mtu mkubwa, watu wengi wakaswali na msikiti ukajaa na watu wakawa nje kibao Waislamu. Inna Allaha la yanzuru suwalukum walakin yanzuru qulubakum. Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala aangalii sura zetu. Wewe usijione kuwa handsome sana ukafikiri Allah atakuangalia siku hiyo. Walakin yanzuru qulubukum, Allah anaangalia nyoyo zetu nini zimetenda. Allah amempamba mwanadamu katika sifa ya umbo lililokuwa zuri katika mukaddima uliotangulia, alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak. Lakini baada yake kiraman katibini, Allah akamwekea mwanadamu watu wenye kuandika matendo yake. Sasa haya matendo yetu yanajipamba vipi? Hizi ibada zetu tunajipamba vipi? Ikiwa tunatakasika na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tufahamu ya kwamba hata kila maisha yetu katika dunia hii yatakwenda vizuri. Haya ni maelezo ya Allah ndani ya Qur'an, sio maelezo yangu, ni maelezo ya Allah ndani ya Qur'an. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika haya tusio wenye kuwepo. Wallahu yaqulu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ana iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahu li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimati fastaghfiruhu al-ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, alikadhalika kumtakia zada ya rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, tumeangalia min akbaril kabair, madhambi makubwa, iwe sababu ya mja kuondoka na madhambi haya, hawe mwenye kuyahifadhi katika moyo wake, ikiwa anakaribia au ikiwa anataka kuyafanya, basi ajitahidi kuizuia nafsi yake. Tunaendelea katika miongoni mwa madhambi tulizokuwa tumeishia baada ya tarku salat. Allah subhanahu wa ta'ala amewawezesha alulama kutuweka katika upambawazi uliokuwa mzuri. Dhambi ambayo inafuata ni ya tano, mamnuu zaka. Mamnuu zaka. Katika mamnuu zaka kuna faslu nyingi sana, darsa nyingi ndani yake zimefafanua, darsa nyingi ndani yake zimeeleza, vipambanuzi ni vingi. Mamnuu zakat, mtu mwenye kuzuia zaka. Az-zaka maelezo yake yanaeleweka ya kwamba ni kipimo ambacho kimepangwa na ulamaa ili wapate kukitoa kwa watu ambao ndani yake hawana uwezo. Lakini ndani yake katika zakat, katika faslun, kuna kitu kinaitwa sadaqa ambayo ndani yake inamfanya mja yoyote yule ambaye atoe kile alichokuwa nacho. Yawezekana ikawa mamnuu sadaqa, mamnuu zaka, yote ipo katika faslun. Mwenye kufanya haya, mtu mwenye kuzuia sadaka, mtu fulani ametoa sadaka iende sehemu fulani, au kampuni fulani imetoa sadaka iende sehemu fulani, basi mja yeye ndani yake anaweka vile vipingamizi anavyovijua yeye. Inawezekana mtu yeye ni maskini sana akahitaji kusaidiwa, lakini kuna mtu akataka kumsaidia yule mtu, lakini kuna mtu inawezekana akapita ndani yake kwenda kuzuia ule msaada usimfikie yule mtu.
Au inawezekana kampuni ikataka kutengeneza msikiti au kutengeneza madrasa au kitu chochote ambacho wanaamini wao ndani mwao watapata thawabu, lakini inawezekana kuna watu ndani yake wakapita kwenda kuiambia ile kampuni pale, msiweke kitu hicho. Tumeshuhudia baadhi ya misikiti. Mara nyingi mimi napendaga sana kuongea kwa sababu Uislamu unahitaji uwazi na Uislamu hauhitaji uficho. Nishawahi kuona msikiti mmoja ulipata mfadhili akataka pale kuujenga ule msikiti, lakini katika kuujenga ule msikiti ataujenga pesa zake hazitopita kwa kiongozi yoyote yule, kwa vile atakavyoamua yeye tu. Ni kweli, kesho yake watu wakashangaa, gari limeleta zege pale linashusha, mara gari limeleta simenti, kila design ya kila aina ya vifaa. Watu wakafanya mamnuu ya kuzuia ili ule wanahitaji wao wapewe pesa watengeneze wanavyotaka wao. Hapa ndio watu wanapokuja kuingia katika dhambi. Mtu yoyote anapohitaji kutoa msaada, basi Allah subhanahu wa ta'ala amesema muachieni huyo. Wayamnauna almaun, ndani ya surati al-Maun. Angalia mpaka sura imeitwa Maun kwa sababu ya jambo kama hili. Mtu anahitaji kutengeneza msikiti, kwa nini umzuie? Mtu anahitaji kumuinua mtu katika maisha ya umaskini ampeleke maisha yaliyokuwa mazuri, kwa nini umsaidie? Anaenda kumfuata yule, usimsaidie, kwa nini unamsaidia yule? Alhusda yaakulu alhasanat. Maelezo ya Mtume anatuambia husda inakula mema kama moto unavyokula kuni. Hii ni miongoni mwa husda. Watukufu wa Islamu, ikiwa tutafahamu madhambi yetu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia madhambi haya moja kwa moja yanatuingiza sisi katika moto, basi yahitajika madhambi haya tuondoke nayo na tufahamu, na yahitajika tujizuie nayo. Allah subhanahu wa ta'ala ameendelea wa uququl walidai, kuwatendea uovu wazazi wawili. Katika surati al-Isra Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu kwamba waja wasiabudie kitu chochote isipokuwa waniabudie mimi. Baada ya kuniabudia mimi, wa bil walidaini ihsana, wawatendee wema wazazi wawili. Alulama wanatoa nafasi kwa mja kumwombea wazazi wake wawili wapate kusamehewa. Watu wengi wawezekana wakawa faida hii waifahamu. Pindi sura imamu anaposoma suratul Fatiha katika kila swalati, hata wewe mwenyewe ukiwa unasoma suratul Fatiha pindi ukiwa umechelewa wewe kuswali, unapokuwa wala dhalina, alulama wamesema inapendeza zaidi rabbi ghfirli waliwalidayya. Pale imamu anaposema wala dhalina, anapotaka kukaribia kumaliza, wewe ukasema. Imewekwa fursa hii kwa sababu ya hikma ya wazazi wawili, lakini isiwe tu wazazi wawili ikaendelea imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uff, au ikatokea mmoja katika watu wote ambao unaamini wewe wamekuzidi sana umri. Leo hii vijana wengi hawaheshimu mtu yote, anamheshimu baba yake na mama yake. Sengine akimwona sheporojo amheshimu, au akimwona mzee yote yule amheshimu. Lakini Allah baada ya wazazi wawili katika uendelezo wa aya akayaeleza juu ya aya. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuwe miongoni mwenye kuwatendea wema wazazi wawili. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa baqiyati sahabati sarin wa ala an baqiyati sahaba tabi'in mursalin amiluna sayyidina Abu Bakr as-Siddiq.
Wa sayyidina Uthman ibn Affan, wa sayyidina Umar ibn Khattab, wa sayyidina Ali bin Abi Talib, وعن بقية صحابة التابعين تابعين بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إننا آمنا فاغفر ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمته يزدكم ولذكر الله أكبر فأقيموا الصلاة.